Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi wa bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, jala jalalu jala shanu, kisha kutaka ziada za rehema na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena kukutanika hapa siku hii nyingine baada ya taratibu za kutwa nzima, walilahi alhamdu, tunapata fursa tena ya kuja katika maeneo haya baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi tunapata fursa ya kukumbushana mawili matatu. Na bado tuko katika mwendelezo wetu ule ule, inshallah. Mada hizi imefika mahala imebidi nifanye mfululizo katika kuzungumza, kwa sababu tayari kumeshakuwa na maradhi, kuna antivirus wameshaingia tayari katika maisha yetu ya ndoa baina yetu sisi pamoja na wake zetu. Ilipofikia hivi sasa mwanamke na mwanaume wanakoishi saa hizi ni kama vile mgambo wa jiji na machinga, yani amani hakuna katika maisha. Sema astaghfirullah. Lakini kwa nini nafika mahala inakuwa hivi? Ni kwa sababu kila mmoja na asilimia kubwa wanawake wamesahau wajibu waliotakiwa kuwa nao, nini wakifanya hasa katika maisha, au wafanye nini katika kuleta furaha katika ndoa na katika kutengeneza mazingira ya kila mmoja kuwa na amani katika maisha. Tuliokuwa hapa asilimia kubwa tunajijua, hata kama mtu huko hapa, hata kama kuna watu wameajiriwa na kadhalika, lakini asilimia kubwa maisha yetu ni kutapatapa kutwa nzima. Yaani mtu anatafuta mtaa wa tatu, wanakwenda kula mtaa wa kwanza. Wachache wenye biashara zao inshallah, ambao wakiamka asubuhi anajua pilika zangu nazifanyia hapa sehemu moja, lakini asilimia kubwa mtu anafanya biashara anatoka hapa, mtu anaanzia hapa, anaweza akatembea mpaka Ipuli, Ipuli akakatiza Kidatu, yuko kwa mguu hapo, kaingia Kidatu, Kidatu katokea Kiloleni, Kiloleni kaingia Mwanza Road, Mwanza Road kashuka mpaka Jida, Jida akapandisha mpaka Malolo, Malolo kaingia mpaka Luanzari, halafu anapandisha mpaka stendi. Kote huku anazunguka jua la kwake, jua linampata, vumbi, kila kitu, pilika za kutwa nzima. Lakini kwa nini? Anajua kwamba kuna watu wanamtegemea nyumbani. Sasa balaa linakuja kuanzia hapa kwamba wakati anarejea nyumbani, kitu anachokikuta nyumbani si kile kinachokitarajia. Wanawake waliokuwa wengi maskini ya Mungu wamepungukiwa na kitu kinachoitwa huruma. Yaani mwanaume katoka huko jioni, maskini ya Mungu kahangaika kutwa nzima na anachokitafuta kwa ajili ya mwanamke huyo huyo pamoja na familia kwa ujumla. Kahangaika wewe kutwa nzima, anarejea nyumbani labda pengine karudi saa 12, mwanamke pengine ndio yuko bize na mashoga zake pale nje kakaa, lakini mwanamke hana cha kusema mkaribishe mumewe ndani, hana cha kusema amsemeshe mumewe, hana lolote lile. Yaani mume anaingia, mwanamke anamshangaa mume, utafikiri wale watu wa mikoani wakiteremka pale Ubungo stendi wanapokuwa wanazubazuba yale mataa, basi ndo mwanamke anakuwa anamzubalia hivyo hivyo mume anaingia ndani hapo tena, pengine ndo amekaa na mashoga zake, anawakonyeza na mashoga zake, jamani, kama mnavyoona mimi mume kashapewa jina tena, sio mume kashapewa jina, unasikia anawakonyeza mashoga zake, jamani, kama mnavyoona hivyo, kumba kumba langu ndo limeingia hivyo, kwa naomba nende, kama mnavyolijua lina gubu hilo hivi hapa, nikichelewa kidogo tupata kuwa hapatoshi, ngoja shoga nikalisikilize, ngoja nikalisikilize. Yaani mwanaume anaitwa kumba kumba. Haya, mume anamke anakwenda mpaka ndani, anamkuta mume kaingia, hapokelewi mzigo wala hakuna chochote. Anaingia ndani anamkuta mume, mume ndo kafika. Akishafika labda mume ndo anasalimia habari za hapa, anajibiwa za hapa kama ulivyoziacha, kama unavyoziona. Kinachofuata hapo anauliza, nimeona umekuja na pengine umepita umezunguka mizunguko yako, kumechukua hata bidhaa gani, peleke nyumbani wakale. Kinachofuata mwanamke, nimeona umekuja na kimfuko fuko chako, si umebeba nini huko? Hem nikione. Kinachukuliwa kile kimfuko kinaangaliwa. Bahati mbaya zikutwe kuna dagaa. Ndio balaa linapoanzia hapo. Sema astaghfirullah. Maneno yanaanzia hapo, nasikia sasa inakuelekea tutage sasa lijulikane moja. Tuanze kutaga ijulikane moja. Maana tumeshakuwa kuku wa kisasa, maana ni dagaa kutwa nzima, dagaa kushinda dagaa kuamka. Tuanze kutaga sasa ijulikane moja. Yani kile haoni thamani ya kile ulichokifanya. Baada ya hapo pengine unaambia anaanza kutafuta sababu tu. Kwanza ulikotoka mwenyewe jasho huko ndani, kulikuwa kuna harufu inanukia huko, umeingia tu harufu imebadilika saizi huko. Harufu beberu si beberu, punda si punda, yani unatafutiwa sababu tu. Lakini wanawake walipofika mahala wamesahau Hawajui mume katoka kahangaika kutwa nzima. Kwani usimkaribishe mumeo ndani kwa mapenzi na huruma, kwa upendo, uso wa bashasha, mkumbatie mumeo, mpige busu mumeo. Mume ndo anaingia. Kuna wanawake leo yuko tayari ashangilie umeme unaporudi, lakini asimshangilie mume. Na mume ndo ananunua umeme, lakini ule umeme ndo unashangiliwa ukirudi, unasikia huo mtu anashangilia. Lakini mume ndo kanunua umeme, kushangiliwa mume hawezi. Unashindwa kumshangilia mume. Mume anaingia hata kama umekaa na mashoga zako, mpokee mumeo kwa vigelegele, Mwimbe mume mume huyo, yani mshangilie mumeo kwa vigelegele ndo anaingia. Hata kama umekaa na mashoga zako, ambia jamani mashoga, naomba msimame, mume wangu ndo anaingia kwa heshima na taadhima, mume wangu simameni kwa heshima, Mume ajisikie furaha akiingia ndani, mume ameshampokea, mvue viatu, mzigo uliokuwa nao, mpige busu, mkaribishe ndani mume. Akishaingia ndani mume, pengine akishafika sebuleni, muulize mume wangu, unakwenda chumbani moja kwa moja au unataka kukaa sebuleni? Aikwambia labda mke wangu mimi nataka nikae sebuleni. Muulize mume wangu, kuna masofa, nataka ukae sofa lipi? Kwa mahaba, mume wangu ungependa kukaa sofa gani? Mume anakwambia labda nataka nikae sofa hili hapa. Wewe kama mwanamke, kabla mumeo hajakaa, cha kwanza natakiwa uende ukakague kague lile sofa, uliangalie vizuri, pengine labda kuna mdudu, kuna nini, safisha, litandike vizuri, halafu mwambie mume wangu karibu ukae. Sema la ilaha illallah. Akishakaa mume, cha kwanza anza kumpepea pepea, msalimie mume wangu, habari za huko ulikotoka, pole na mizunguko mume wangu, tulikumisi sana, tulikumisi sana, pole sana mume wangu na mihangaiko ya hapa na pale. Mume ajisikie furaha. Kama kuna watoto akawaite watoto sasa, jamani njoni msalimie baba yenu. Watoto wanakuja, baba habari za hapa, wanaondoka. Baadaye jamani baba yenu akachoka, naomba muende mkapumzike, mwache baba yenu apumzike. Mumeo akishakaa sasa, baada hapo pengine kuna TV, muulize mume wangu, unataka nikuwashie TV? Akikubali muulize mume wangu, nataka kuangalia chaneli gani? Muwashie TV. Ukishawasha ukiona ile channel, pengine labda lazima mwanamke ujue kwanza vipindi. Saizi kama ni saa 2 ujue kabisa saizi vipindi viko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mume akishaja saizi taarifa ya habari. Kwa hiyo lazima ujue akishakwambia mume wangu saizi kuna taarifa ya habari, kuna habari za michezo mume wangu, saizi kuna tamthilia, unapenda kuangalia nini mume wangu? Kwa hiyo mumeo aseme kama saizi mke wangu nataka kuweka taarifa habari. Kinachotakiwa wewe weka taarifa ya habari. Baada ya kuweka taarifa habari, bahati mbaya umeweka taarifa habari ukakuta kuna matangazo. Mtake samahani mume, mwambie mume wangu samahani, hayo ni matangazo ya kisha taarifa ya habari itaendelea. Sema la ilaha illallah. Bwana, sijui mnaelewa bwana, hivyo. Ukishaweka ongeza sauti, anza kumuuliza mumeo habari za huko mume wangu, hapa sisi salama na nini. Baada ya hapo kamwandalie mumeo maji ya kuoga. Halafu muulize mume wangu nataka maji ya baridi au vuguvugu au ya moto. Akisema nenda kaandae maji. Baada ya kuandaa, mkaribishe mumeo ndani, mvue nguo mumeo, mvalishe taulo, chukua mswaki, chukua na ndoo, tangulia wakati umeshavaa kanga moja na wewe unamsindikiza sasa mumeo, wewe uko mbele, yeye yuko nyuma umemshika mkono. Taratibu unakwenda kwa mwendo wa madaha, Kwa mwendo wa madaha unatembea, unakwenda, unatembea mtembeo. Nilizungumza siku zile kwamba kuna zile silaha tano, mojawapo ni mtembeo. Sasa ile mitembeo ambayo nilizungumza ndio unaitembea kwa mumeo hapo, unakwenda paka bafuni. Akishafika bafuni mumeo, cha kwanza mvue taulo uliokuwa nalo, anza kumpigisha mswaki mumeo taratibu. Akishamaliza kama ni kumwogesha, wanaoga mwenyewe. Kazi yako shika kopo la maji, chukua na sabuni, kaa navyo. Kwa mumeo unamchotea maji, unampa ile kopo, anajimwagia. Baada ya kujimwagia, unachukua lile kopo, unachukua sabuni, unampa. Ukishampa ile sabuni, kipindi anajipaka sabuni tayari umeshachota maji mengine unao. Yaani wewe kazi yako, mumeo anaoga, wewe uko pembeni pale, kazi yako ni kushika kopo na kushika sabuni. Unashika kopo na sabuni. Anapokuwa anaoga mumeo, wewe uko pembeni hapo. Umeshika kopo na sabuni. Anajimwagia, akiweza kujisugua, baada ya hapo unamfuta, unamuuliza mume wangu maji yametosha au nikuchemshie mengine? Akisema hayatoshi, nenda kachemshe mengine. Akisema yanatosha, basi mfute mumeo, mrudishe ndani. Akisharudi ndani, anza kumpaka mafuta taratibu, kama unamfanyia massage hivi. Taratibu, sio utumie nguvu kama unakanda unga wa mandazi. Taratibu. Baada ya hapo labda muulize mume wangu sasa kuna joto, ungependa kuvaa nguo gani? Labda anataka labda kuvaa vesti mwenyewe labda na pensi. Baada ya hapo unamtoa nje, anarudi tena sebuleni. Akifika sebuleni muulize tena, mume wangu ulikuwa umekaa kwenye hili sofa, unataka ukae hili hili au unataka ukae jingine? Alikwambia nataka nikae hapo, likague lile sofa, hakuna mdudu pale, litandike tandike vizuri ili mume akae. Akishakaa sasa, mwambie mume wangu naomba ruksa. Tena hapo umepiga goti moja, mume wangu naomba ruksa niende nikakuandalie chakula mume wangu. Mume akwambia sawa mume wangu. Sasa ngoja nikuachie, lakini mume wangu TV kidogo. Unawasha tena TV, labda taarifa habari, anaendelea kuangalia mume, muulize mume wangu nataka kuangalia channel ile au nibadilishe. Baada ya hapo unaenda kuandaa chakula.
Ukishaandaa chakula unaweka mezani, ukishatenga mezani, mkaribishe mumeo. Mume wangu kwa heshima na taadhima, mume wangu karibu chakula. Akifika mezani mnawishe mumeo. Ukimaliza kumnawisha, kama ni chakula pengine kuna wali, pengine kuna nini, pakua chakula. Na lazima uwe una sahani maalum kwa ajili ya mumeo. Leo kuna wanawake wanakuta eti ana kabati kaweka vyombo vizuri kwa ajili ya wageni tu. Yaani kuna vyombo kwa ajili ya wageni. Mumeo ana sahani, hiyo sahani unakuta watoto wamelia hiyo hiyo. Yeye akija anapewa umomo, mke analia umomo, akija mgeni unaweza kushangaa na paka naye akapakuliwa umomo akalia, sahani moja hiyo hiyo. Andaa sahani maalum yenye mashamshamu kwa ajili ya mumeo. Kisha baada ya hapo mumeo akishapakua chakula, akianza kula, tonge la kwanza mlishe mumeo. Halafu muulize mume wangu, akishatafuna kimeza, muulize mume wangu, unaonaje tathmini ya chakula mume wangu, labda kitamu au chumvi, muulize mume wangu. Akisha unaona chakula kina. Baada ya hapo sasa mnaendelea kula wewe na mume. Kama mnakula wali na nyama, uwe na heshima na mumeo. Unasubiri kwanza mumeo anachukua nyama ndo na wewe unachukua, sio unaanza kuchukua kabla ya mumeo. Unaanza mumeo anachukua nyama halafu ndo na wewe unachukua. Na kama mnakula nyama ya kuku, mumeo anatakiwa akichukua kidari, wewe unatakiwa uchukue bawa kwa heshima na taadhima. Nyama nzuri nzuri zote mwachie mumeo. Akichukua paja, wewe unatakiwa uchukue shingo labda au mguu. Kama mnakula labda samaki, kazi yako wewe unatoa toa minofu unamwekea mumeo anakula ile miba, wewe unachukua unaweka pembeni. Kama ni nyama ya ng'ombe, inatakiwa wewe uchukue nyama yenye mfupa mfupa, steak mwachie mumeo. Mwachie mumeo steak. Wewe chukue yenye mfupa mfupa. Baada ya hapo mumeo anakula, huku nambembeleza mume wangu, kula taratibu, usije ukakabwa mume wangu. Kula polepole, usije ukapaliwa na chakula, usije ukaungua. Unambembeleza huku unampiga piga kifuani, unampiga piga mgongoni, taratibu huku unambembeleza mumeo. Hivyo wanawake mnakwama wapi? Mnakwama wapi? Sema la ilaha illallah. Sijui mnaelewa au niongeze sauti kidogo? Kwa hiyo ndio hivyo. Unampakulia chakula, anakula, anakula, anakula. Akishiba, inatakiwa mumeo akishiba na wewe unatakiwa ushibe muda huo huo. Kama hujashiba unawe utaenda kumalizia jikoni. Akishamaliza kula, muulize, mume wangu vipi tathmini ya chakula unakionaje mume wangu? Labda kina tatizo. Mumeo aseme baada ya hakina tatizo. Baada ya hapo, haya mume wangu, mnawishe vizuri mikono. Baada ya kumnawisha, mkaribishe sebuleni tena, mume wangu karibu. Akishakaa sebuleni, labda anaangalia TV. Anakuangalia TV, hakikisha wewe labda umerudisha vyombo vyako huko hapo. Kazi yako hapo ni kuhakikisha unampepea pepea mumeo na kuhakikisha kwamba mumeo haumwi na mbu. Kazi yako ni kufukuza fukuza wale mbu, unampepea pepea mumeo hapo, huku unamcheza chezea ndevu, unamshikashika ndevu hapo. Kama labda pengine unapeleka vyombo, ukisikia mumeo, wajibu wako ni kumjali mumeo. Ukisikia mumeo hata anakohoa, acha anachokifanya, kimbia nenda kampiga piga, mwambie pole mume wangu, pole. Baada ya hapo ndio urudi kuendelea na shughuli zako. Wanawake wa leo, maskini ya Mungu, maisha yetu yamekuwa hivi, vitu havipatikani. Havipatikani sasa. Nani kati yetu anafanyia vitu? Akina mama, nani anafanya vitu kama hivi? Hakuna hata mmoja, hakuna. Haya ndo mapenzi ya kuishi na mume. Hivi ndio kuishi ya thamani, kumjali. Na walai kama ukifanya hivi unaishi na mumeo, mambo yatakwenda vizuri. Mumeo atatamani, hata kama kwenda kutafuta anajisikia aibu, hivi kweli nirudi nyumbani bila chochote. Anakomaa, anajua kuna mke wangu nikifika ananipokea kwa mahaba. Akishanipokea kwa mahaba, lazima hata mimi nijisikie. Atajisikiaje kama sijampelekea? Ngoja nijitahidi leo nikanunue hata nyama, anapambana anapata na nyama anapeleka. Kwa hiyo inshallah taala, ndugu zangu, yatoshe haya, lakini kubwa akina mama, nazungumza na nyinyi akina mama, jipangeni katika swala la mapokezi. Mpokee mume kwa uso wa bashasha, mshangilie mumeo anaporudi nyumbani kwa heshima na taadhima. Tena hata kama mumeo pengine wewe umekaa sebuleni, kwa heshima, mumeo yuko chumba hiki, labda sebule anakwenda chumba hiki, akipita mumeo anatoka chumba hiki, kwa heshima inatakiwa wewe usimame uweke pause ile TV unaoiangalia mpaka mumeo atakapopita akienda chumba kingine, ndo unakaa. Akitoka kule tena anarudi chumbani, unasimama unaweka pause kwenye TV mpaka uhakikishe kaingia ndani, ndo unawasha TV yako, unakaa unaendelea kutazama. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo inshallah taala, ndugu zangu, yatoshe haya kwa leo. Wanawake mjifunze, mjue, na nyinyi muwapelekee wake zenu taarifa. Mwambie bwana, mwanamke anatakiwa uwe hivi na hivi. Mwanamke huwezi leo imefika mahala mwanaume ananunua wewe mboga, ananunua wewe, lakini mwanamke ndo anakupangia utakula nini. Ukisikia baba fulani anaona kwamba mboga hiyo mboga na ya kesho hiyo. Sasa ya kesho jamani, mimi si ndo nimenunua, kama leo nimeleta, kesho nitashindwa kuleta. Basi inshallah ndugu zangu, yatoshe haya, tusizungumze mengi, muda naona umekwenda. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kuyasikia kisha tuyafanyia kazi inshallah. Kwa hiyo kama utakuwa kuna maswali inshallah baadaye Kwa hiyo hivi sasa inshallah tufunge hapa. Wama alaina ila balaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.